Mama jamani, mama jamani. Mama yangu jamani nyinyi mama.
Hebu tulia bwana.
Mama jamani.
Hebu tulia.
Mama yangu jamani, mama yangu.
Mimi naitwa Safia Mohamed Yusuf, nimekaa Upanga na miaka tangu nyumba zote ziko sawa, mjengo wa kizamani. Nashangaa nyumba yangu mpaka imechakaa, siwezi kukarabati kwa sababu niko mahakamani. Mama Samia, nalia na wewe na kuomba msaada wako. Mimi niko naadhirika, nadhalilika na wasichana wajane watano. Mimi nawapeleka wapi? Mume wangu amekufa mwaka 2017 mpaka leo mimi niko pale. Nashangaa watoto watambaza wananidhalilisha. Polisi nimekwenda hakuna walichonijibu. Na maana polisi haielewi mimi nimekwenda kwenda kutotoa malalamiko yangu, mbona wakanipa msaada? Nimewakuta mimi watu, mimi natoka mimi sijui. Nimekuta wamesimama FFU wawili na wanajeshi wanne. Nimetoka mimi sijui kinachoendelea, najua wana kazi zao kwa sababu kuna majengo yanajengwa. Chanzo cha mgogoro, mume wangu mimi amejenga msikiti wa Tambaza kwa mikono yake. Sisi tulikuwa tunaishi 611. Kwa sababu tulikuwa tunaishi, mume wangu mimi ni imamu mkubwa, anatembea kila mikoa, anachukuliwa. Ni watu wa BAKWATA, shekhe mkubwa. Sasa baada ya hapo alijenga msikiti akamaliza. Alipomaliza msikiti akawa imamu, mwalimu wa madrasa. Majengo ya madrasa na msikiti. Baada ya kufika mwaka 86, yule mtoto baada ya kufa babake akasema, akamwambia mume wangu acha msikiti. Akasema sawa, njoo nikukabidhi kila kitu, mimi naacha msikiti narudi uraiani kwangu. Karudi uraiani. Baada ya kurudi uraiani akatupeleka serikali za mitaa tu za kawaida. Akasema tuhame. Nikamwambia tuhame kwa mume wangu, nikamwambia waulize tuhame sababu ni nini, hapa ni kwako. Hapa ni kwako. Kama waliuziana na yule mzee anajua mume wangu. Kama walipeana anajua, makaratasi yote tunayo. Sawa. Alivyorudi pale mwaka 2000, 2010 na 2001 wakatupeleka mahakamani. Chanzo ni hiyo tu, wao wanataka kiwanja, wamesema cha kwao. Cha kwao sawa. Cha kwao wao ni 611, sio hiki cha 580. Basi alivyokuwa baba hao, baba katushtaki kashindwa kesi. Tumeshinda sisi. Nashangaa tena watoto baada ya mwaka 2004 tena wameturudisha mahakamani, mahakama ya ardhi. Tumeenda tumeshinda. Wamekuja kutupeleka kwa hakimu mmoja anaitwa Zenabu Mluke mara tatu. Zenabu Mluke akahukumu, nataka nyinyi watoto mkae kwenu na wao wakae kwenu. Tunahukumu mahakama ya mwanzo, tunayaheshimu. Tumekaa, tumefika 2017 wamenipeleka mahakamani. Mume wangu hapo kishakufa. Wamenipeleka mahakamani pale Ilala Usuluhishi. Tumeenda, imehukumiwa kesi, wameshindwa. Msolopa akaambiwa mmesema kuvunjwe 611, ambao hiyo ndio inayotakiwa ivunjwe. Wao walishtaki kwa 611, hii 580 inakuja inakuwaje? Waandishi wa habari, mimi hapa nalia na Mama Samia. Baada ya hapo wamekuja kunishtaki tena mahakamani, tumeenda tumeshinda, dokumenti zote tunazo. Mwisho amekuja kunishtaki hivi juzi mfungo 3. Tumekwenda tumemaliza kesi mwezi wa 6, tarehe nimesahau. Narudia tena, tarehe nimesahau. Tumepewa kila kitu. Akaambiwa wakili wangu akachukue karatasi za hukumu. Ameenda juzi ameambiwa bado hatujachapa. Sasa nashangaa wanavunja hata karatasi za mahakama hazijaficha, wanavunja kwa nini? Na kwa nini wavunje kwangu tu? Kule madukani mbona hawajavunja? Rais, naomba unisaidie. Na kuomba mimi mjane, niko chini ya miguu yako. Mimi nalia na mama angu Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekaa, nimeshtakiwa miaka 24 mpaka leo. Niko mahakamani tu, nilikuwa na hela, sina hela, nilikuwa na senti, sina senti, nilikuwa na senti 5, sina tena hata ya kula. Mahakama naweka lawyer. Lawyer waandishi hajafika pale mlipofika nyumbani kwangu. Hamjamuona lawyer?
Lawyer amefika, Msolopa akakimbia. Kwa nini akimbie Msolopa? Na yeye ana haki ya kuvunja. Karatasi aliyonipa iko wapi? Na yeye ushahidi kama alinipa karatasi za kuvunja ziko wapi? Muda alionipa uko wapi? Tumeenda mahakamani, mahakama ya mwanzo tumehukumiwa, tumeshinda. Mahakama ya pili tumeshinda. Mahakama ya tatu tumeshinda. Mahakama ya nne mwezi wa 6, nimesahau tarehe, samahani. Nashangaa leo nakuja kuvunjiwa, sina barua ya mwenyekiti, sina barua ya serikali za mtaa, sina barua ya diwani, sina barua ya majirani wote walionizunguka, na ndio sheria nikija nikivunjiwa hata kama ninakosa. Nashangaa leo nakunywa chai nasikia kuna watu wanakuja kuvunja. Sijamuona diwani, sijamuona mwenyekiti, sijamuona balozi mjumbe wa nyumba kumi wa kata wala wa mtaa. Hii mimi inanipa mashaka makubwa. Kwa nini nimevamiwa asubuhi asubuhi? Mimi namlilia Mama Samia, nione mjane mwenzako nadhalilika na miaka 72. Leo si mtu wa kudhalilika. Tangu mwaka 64 mimi niko pale. Leo kimetokea nini? Kuvunjwa sama zilitolewa kweli, wavunjiwe ni 611. Namba ya kwangu ni 580. Nashangaa 611, mimi similiki viwanja viwili, namiliki kimoja tu, 580. Sasa kilichonishangaza leo asubuhi, mimi hata kusali sijasali, naambiwa utoke, vyombo vangu vimetolewa nje. Mimi mwenyewe sipo, niko kwa mwenyekiti ili nijue mwenyekiti anajua utaratibu huu. Kanijibu hajui. Je, diwani yupo? Amenijibu hayupo. Kwenye kata yuko nani nikalie? Hayupo mtu yoyote. Nimekaa tangu asubuhi saa 1:30 kwa mwenyekiti mpaka saa hizi saa 7. Sioni jambo lolote. Mimi nashangaa waandishi wa habari. Kwa kweli naomba mnipelekee hizi taarifa. Rais Mama Samia Suluhu, naomba kilio changu ukipokee.
Nikwambieni mingi inafika zaidi ya 20 nao mpaka 30. Kesi toka 88 mimi niko mdogo. Yaani sijui niko mdogo sana. Kesi imeanza, kesi tumeenda, tunashinda hivyo hivyo, kesi wakaibadilisha, wakasema tunashtakiwa na Trustee of Masjid Tambaza. Sisi tumefika mpaka Shehe Mkuu Mufti anayo habari ya hapa. Mufti Mkuu wa Tanzania anayo habari ya hapa na anajua kila kitu kinachoendelea hapa. Kuna kama wiki 3 nyuma walituletea barua. Walivyotuletea barua, mimi walinikuta hiyo barua nilipokea mwenyewe kwa mkono wangu. Ililetwa barua, barua ni Msolopa, alikuja mwenyewe Msolopa Ocean Mart. Alikuja Msolopa, wakaja na mabouncer watatu. Walivyokuja hapa tukachukua ile barua tukaisoma. Ile barua ilikuwa imeandikwa kunatakiwa kuvunjwe namba 500 611. Barua ndio ilivyoandikwa. Na lawyer wetu vizuri yupo, ana barua ya mahakama, kesi ya mwisho ilivyoisha ipo stop order ya mahakamani. Kunatakiwa kuvunjwa 611. Tukawaambia hii barua imeletwa, hatuwezi kusaini kwa sababu sisi kiwanja chetu ni 580, hii 611. Kwa hiyo sisi hii 611 hatuhusiani nayo, sisi ni 580. Wakaondoka wakasema tubandike, wakawa wanaulizana wenyewe tubandike makaratasi. Mmoja akajibu akasema tushambua 611 tunabandika makaratasi ya nini? Wakaondoka. Wameondoka kimya mpaka leo hatujui kinachoendelea. Ndio leo tumekuja tunaona tumevamiwa, tumekuja kuvunjiwa, wameiba, wameharibu vitu, wameharibu watu, wamewapiga. Kuna mmoja mtoto wa dadangu alikuwa anachukua video wamempiga. Kwa hiyo hamna polisi, tumeenda Salenda, Salenda hatujapewa mpaka sasa hivi chochote. Tunapiga simu polisi waje watusaidie kwa sababu kuna fujo, wavuta unga wamevamia, wanaiba ndani vitu, hatuna chochote, hatuna msaada, hatuna msaada wowote. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali. Halafu tuna barua sisi, barua ilifika kwa Jerry Silaa kabla Jerry hajaondoshwa pale. Alikuwa barua ipo kwa Jerry Silaa na tulipeleka. Ardhi, yani hii kesi inajulikana mpaka uhai wa baba yetu, mpaka Ali Hassan Mwinyi marehemu aliingilia hii kesi. Yani ni kitu ambacho kinajulikana wazi. Kwa hiyo sisi leo tumeshangaa, tunaona asubuhi wamevamia, wamekuja kuvunja.
Hawataki kuchukuliwa video, mtu akichukua video anapigwa. Yaani uhuru hatuna.
Wakati kesi zinaendelea, viwanja kilikuwa kibomolewe kiwanja 611. Lakini kwa tukio la leo tunaona kwamba panabomolewa nyumba, baadhi ya nyumba iliyokuwepo kwenye 580 ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Mohamed Ali Abedi aliyekuwa mmiliki wa msikiti wa Masjid Tambaza, ni marehemu kwa sasa, ambaye anamiliki mjane Bi Safia Yusuf, na kesi ilikuwa inaendeshwa na yeye. Kubomolewa huku ni hatuna taarifa yoyote wala hatujui chochote kinachoendelea. Mara ya mwisho kesi ilisema ivunje kiwanja, nyumba zilizokuwepo ndani ya kiwanja 611, na hatimaye leo tunaona kunavunjwa 580. Hili swala tulishalieleza sana kutoka baraza la mahakama lililokuwa Ilala, jengo la Mwalimu, mnamo mwaka 2018 au 17, lakini kesi ilikuja tena ikafumuliwa mwaka 2024 mnamo mwezi wa tatu, na mwisho wake ikaishia Julai au sikosei Juni mwaka 2024, ikisisitiza livunjwe eneo la 611 na vilivyokuwemo ndani ya 611. Mpaka hivi sasa sina taarifa zozote, mimi ndo msimamizi wa hapa, muda mwingi hapa nyumbani anakuwepo mama. Ilikuja barua ya kuonyesha kwamba wanatakiwa, broker alileta barua mnamo mwezi wa 6 nadhani kueleza kwamba panatakiwa pavunje 580. Akakutana na muhusika ambaye mjane, akakutana na dada yangu, akajaribu kumuelewesha kwamba hili eneo ni 580 na sio 611, na wakakataa kusaini na zile barua hawakuziruhusu ziendelee kubaki hapa kwetu. Tuna mwanasheria wetu ambaye analisimamia hili swala na kwa sasa hivi atakuja kutoa maelezo vizuri, na mpaka hapa tulipofika tuna barua tu inayowaelekeza wakaguzi, wasimamizi wa kuvunja wavunje eneo lililokuwa na namba ya usajili 611. Tunashangaa kwa hali ya leo kuja kuvunjiwa 580.
Naitwa Saidi. Saidi Khalfani ni mjomba katika familia yao wote, huyu anaozungumza wote ni watoto wangu, watoto wa dada yangu. Kiufupi ni kwamba alikuja Bwana Msolopa siku moja akatuletea karatasi ambayo inasema yeye amepewa amri ya kuvunjwa plot namba 611. Ameleta hapa. Nimeisoma mimi mbele ya familia kwamba Bwana Msolopa amepewa amri ya kuvunja namba 611. Nikamuuliza dada yangu, je, wewe unaishi 611? Akasema hapana, naishi 580. Nikamwita mtoto mkubwa Mariam, unaishi 611? Akasema hapana. Wote watoto wote waliokuwa humu ndani niliwauliza. Nikamwambia Bwana Msolopa, hiki kiwanja sio 611. Tukawaonyesha na ramani. Hiki kiwanja ni 580. 611 ipo ng'ambo kule ambako wanaishi wao wenyewe familia Tambaza, si huku. Wale mabwana wakaondoka. Barua ya kwanza ilikuwa inatupa sisi oda siku 14. Wakaondoka, akasema sisi tunaondoka, lakini tukienda tukijiridhisha, ikijulikana hii ni 611, mtavunja nyinyi wenyewe, au tukivunja sisi nyinyi mtalipa gharama za uvunjaji. Umeona bana? Tukaambia sawa. Sasa wamekwenda wamefanya nini sasa tuelewi. Tunaona taarifa hizi za fununu tumezipata toka jana kwamba watu wanajipanga kuja kuvunja hapa. Umeona bana? Leo wamekuja, ndio wanakuja majambazi wao waliowaleta hawa mamesa ndio ambao wanakunywa dawa, mateja watupu waliofanya kazi humu ndani, ambao wametuibia mali zetu nyingi, vitu vingi vimevunjwa. Yaani mtu anabeba vitu mbele ya askari anatupa makaburini. Hata namba askari moja hapo ambaye alikuwa anashuhudia ile tukio, mimi namba yake ninayo. Vitu tumeibiwa, vitu vyetu vimeharibiwa. Unaona bana? Mali zetu nyingi zimepotea. Tulikuwa na pesa humu ndani mpaka sasa hivi tuko babani tu kama kuna pesa zetu zima hatujui. Unaona bana? Kwa sisi tulikuwa tusaidiwe. Kwa sababu gani? Eneo letu sisi ni 580 sio 611. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie tupate haki yetu. Hapa ni 580. Sisi tunaonewa.
7 na hukumu inayotekelezwa nani, kiwanja kinachotekelezwa kimetajwa hapa namba 611. Hiki sio namba 611.
Hiki ni kiwanja namba 580 na michoro iko hapa tunayo.
Sasa naomba uniambie kitu kimoja, mbali na michoro, tuzungumze kwanza.
Ngoja nikuonyeshe kwanza.
Nani nyinyi, mteja wako anaitwa nani na yule ambaye ameshinda mahakamani anaitwa nani?
Aliyeshinda mahakamani anaitwa wadhamini wa Masjidi Tambaza. Sawa? Wameshinda kwamba kiwanja namba 611 ni mali yao. Lakini hiki kiwanja kinachopiganiwa hapa leo sio 611, hiki namba 580. Ni mteja wangu anaitwa Safia Mohamed Yusuf ambaye ni mjane wa Sheikh Mohamed Abedi. Sheikh Mohamed Abedi ndiye mwenye mali hii, lakini ni marehemu. Safia Mohamed Yusuf ni msimamizi wa mirathi yake, msimamizi wa mirathi ya Sheikh Mohamed Ali Abedi ambaye ndio mmiliki wa nyumba hii hapa. Yes. Naitwa Yahya Njama, wakili Yahya Njama.
Pale sio 580. Kwa hiyo inakuwa kama symmetrics, lakini historia ya pale ni ndefu sana. Kile kiwanja kimepitia nyakati tofauti, lakini labda kuna maswali juu ya hiyo 611. Kiwanja hicho mwanzoni mnabidi mfanye utafiti, kilikuwa namba ngapi? Yaani kwenye kesi ya msingi ni namba ngapi? Wakati kesi hii ni zaidi ya miaka 15, nadhani zaidi ya miaka 20. Huko nyuma mwanzoni kilianzia namba ngapi? Na labda ndio maana hukumu iliyotoka imetoka namba nyingine. Lakini vile vile kuna hati ambazo nyaraka ndio ziko hapa ambazo sisi tunazo. Lakini haya masuala yote nadhani hatuna haja tena ya kuyajadili kwa sababu yameshapita mahakamani, yamefika mpaka mahakama kuu, yameenda mahakama ya rufaa na maamuzi yameshatoka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuyajadili kwa sababu mahakama imeshajadili, na kama kuna mtu anaona hakutendewa haki au ndivyo sivyo, basi ana nafasi ya kurudi mahakamani kwa masuala mengine. Lakini kwa hili kuhusu kiwanja kile, kuna hukumu ya mahakama rufaa ambayo ndio mahakama yetu ya mwisho Tanzania.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.